Kiujumla tunajua kuna tamaduni nyingi za Muafrika. Yaani tukizungumzia tamaduni za Afrika, tunazungumzia yale mambo yote ambayo ni muhimu kwa Muafrika kufanya na katika jamii Muafrika akifanya haitoleta madhara yoyote. Sasa mimi nina swali kwa baba zangu, nataka niulize swali moja kuhusiana na je, hivi ni sahihi kwa mtoto wa kike aliyepevuka kumkumbatia babake mzazi?
Mimi naomba niseme kwa mtazamo wangu ni sahihi, kwa sababu inategemea na walezi walivyowakuza wale watoto, kwamba amewakuza katika mazingira gani, kwa sababu vipo tunaona watoto wanakumbatiana na baba zao, mtoto wa kiume anamkumbatia mama, tunaona hivyo vitu. Kwa mfano nataka nimalizie, zamani mabinti kama nyie nyumbani kwangu, huwezi ukamkuta amevaa suruali mbele ya babake au kavaa nini mnaita pants, lakini sasa hivi unakuta humu mtaani wanavaa tena zinapitiliza. Unafika nyumbani unamkuta mtoto kavaa suruali mbele ya babake. Kwa hiyo hivyo vitu sasa hivi vipo, wala havina kubisha, japo sio tamaduni zetu, ila tamaduni tayari zimeshafanyaje, zimetoweka.
Lakini tukizungumzia kwa mtoto wa kike aliyepevuka, tumeona sasa kuna mambo kwenye jamii yanabadilika kwamba baba mzazi anatembea na mwanae. Hiyo inasababishwa kutokana na vile maisha yao yalivyojengeka. Sasa mtoto wa kike aliyepevuka kukumbatia na babake ni sahihi? Kapevuka ni sahihi kweli?
Ni sahihi, ni sahihi kutokana na mambo ya sasa hivi yalivyo. Yaani tumetoka kule kwenye heshima za zamani, sasa hivi tuko kwenye usasa na wazazi tumenyamaza. Mtoto anaweza akawa yuko nyumbani kwako amevaa vizuri kwa mavazi ya heshima, sawa, anatoka na kibegi chake, akifika mbeleni tumbukiza kwenye kibegi, katoka mtoko anaotaka. Mara unamuona kwenye video mwanao, baba utasemaje? Ukimwambia mamake anakwambia mwache, mwache. Haya, utapitia wapi?
Unafikiri kwamba wazazi au wakina mama wanachangia kuharibika kwa watoto?
Ndio maanake wazazi wa kike wana asilimia 99 wanaharibu watoto.
Imeonekana kama mtoto wa kike anapendwa sana na mama na mtoto wa kike na mtoto wa kiume anapendwa sana na baba. Sasa kwa nini mtoto wa kiume aharibiki kuliko mtoto wa kike?
Naomba nikwambie, mimi nageuza hayo maneno yako. Mtoto wa kike au watoto wa kike wanampenda sana baba, watoto wa kiume wanampenda sana mama. Kwa mfano, sawa, mimi nipigane na mke wangu ndani ya nyumba, utakuta mtoto wa kiume anakuja ananipiga. Tena vipo sana humo mjini, mtoto wa kiume anashirikiana na mama, wanampiga baba.
Lakini hayo sio malezi.
Sio malezi, ndio anayeharibu ni mama, kwa sababu anapokaa na mamake mama mtu anamfundisha mtoto vitu ambavyo vipo, yani kwa kukuponda wewe baba. Umeshanielewa? Na unaweza ukakuta watoto wa kike wanakupenda baba, wanakupenda baba, unamkuta mama anasema hey, mnajifanya mnampenda baba yenu, mimi hamnipendi. Tayari pale ile sio nani, sio issue, anaharibu pale. Wataka uniambie wao wameona nini mpaka wakawa wanahamia kwangu, alafu kule hawataki? Kuna shida.
Lakini mbona imeonekana kama watoto wengi katika jamii ya saizi wanakuwa kama hawamuheshimu mama. Mfano ukikuta jioni utakuta mida fulani leo kama baba anarudi saa 3, mama toka saa 12 au siku nzima yuko nyumbani. Naweza nikaondoka ikifika saa 2 natakiwa nije nyumbani. Au utamkuta mtoto anaangalia TV akisikia tu sauti ya baba amekimbia. Na ni kwa nini?
Ndio, baba ndio mwenye nyumba, mama vile. Angalia watoto wa kike walivyo au watoto wa kiume walivyo, wanamsoma mama kwamba mama yukoje. Mama anapiga kelele, tayari wanajua huyu hakuna kitu. Lakini baba akisema ni kiboko amevuta, mnakula. Wanajua hapa ni moto mwingine, hapa ni moto mwingine. Kwa hiyo hapa ndio pa kuchezea. Simama huyu mara amefoka au amemchapa, anamwambia hebu nitaka niletee kitu fulani.
Hebu njoo twende hivi, tayari mtoto anamsoma mama kwamba hapa hamna kitu hapa.
Kwamba mama atanipiga na bado atanirudia. Mimi si mwanae tu. Sasa kumekuwa kuna ile, nataka kujua hivi, kati ya malezi ya baba na mama, yapi ni malezi sahihi?
Nataka nikwambie malezi sahihi ni ya baba.
Lakini baba hutaweza kulea vyote vya mwanao.
Sawa?
Kuna vitu vingine ambavyo mtoto anatakiwa mwambie mama.
Kuna mambo mawili tofauti hapa. Ukiwa na mwenzako ndani ya nyumba, yani mke na mume na watoto, sawa, mkaenda wote sawa, ile familia itanyooka. Lakini mkiwa mko tofauti, sawa, ile familia tayari pale inaanza kuporomoka. Mkiwa tofauti, maana yangu utofauti, labda baba iwe mumeachana na nani na mama watoto, halafu ikawa yuko kivyake na wewe uko kivyako. Kama watoto bado ni wadogo, ni wadogo wale, labda kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, wataharibika pale. Lakini kama ni wanaojitambua hawezi wakaharibika wote.
Imekuwa kama ni kawaida kwa watoto wanaokaa na mama zao kuwachukia baba zao. Kwa mfano nazungumzia kwa wale ambao wamelelewa sana na mama bila kumjua baba. Hii inatokana na nini?
Naomba nikwambie, wakati kwa mfano nitoe, labda umezaa na mwanamke nje, huna mke, umezaa na mwanamke nje, halafu wakati ule nani mtoto ni mchanga, ukawa unapeleka matumizi matumizi matumizi, ukaja ukakata ule mrija, umeshaona tayari mtoto akipevuka anaanza kumfundisha kwamba unaona babako hakuletei matumizi, hakuletei hiki, hakuletei hiki. Wewe ulizani pale mtoto atachukulia nini? Anajua kabisa kwamba baba hafanyi, hanipendi, sijui umenielewa. Lakini mama mtu hajui kwamba kuna kupata na kukosa, halijui hilo. Mama yeye anachohitaji ni pesa iletwe tu, iletwe tu, sijui umenielewa. Lakini siku umekosa, dosari inaingizwa pale kwa mtoto tayari anachompandikiza pale ni chuki ya kumchukia baba.
Tukizungumzia tamaduni za Muafrika, kuna kabila fulani ambalo wamejiwekea tamaduni ya kwamba endapo kama mwanamke na mwanaume wanataka kuoana, endapo mwanamke akasikia kwamba mwanaume anayetaka kumwoa hana nguvu za kiume, anamtumia shangazi kwenda kulala na yule mwanaume. Hii tamaduni kwako unaionaje?
Hiyo ya kulala na shangazi, makabila yako tofauti. Kwetu sisi Tanga hilo swala sijawahi lisikia, ila mimi ninachofahamu, kama mfano mimi nimepata mchumba wa kuoa, bado hapo mko marijali wadogodogo, si ndivyo? Ndio unataka kuoa, kuna tafutwa mwana mama na mwana baba, wanaita makungwi. Kuna mambo mawili pale, samani, lakini kuna kitu kinaitwa mali ya mama. Yule anaenda linda mali ya mama kama yule mtoto wa kike anayo. Yule wa kiume anaenda angalia, je, dume liko sahihi? Umeshanielewa? Kama hajawahi kuona, hajawahi kufanya hayo matukio, anaenda elekezwa. Lakini huyu anaenda angalia mali, katumwa na mama yake mzazi wa mtoto wa kike kwamba naomba ukaniletee jibu, mwanangu alikuwa mzima. Sasa pale pana kitu kinaitwa aibu. Sijui umenielewa? Aibu. Kama hana yule kungwi anaweza akafanya maarifa anavyofanya, akaja akawa tayari kumbe mbuzi kwa gunia hiyo.
Lakini sasa vijana wa kiume wamekuwa kwamba wao wana kazi ya kuharibu mali, alafu wao wanataka kuoa mali iliyo safi. Hii haoni kama mnaharibu wenyewe? Maana mali safi zitaisha baadaye.
Mimi naomba niseme kuna uharibifu alafu na wakweli. Sasa yule mharibifu anaweza akawa amepita, yule mkweli akaja.
Anahitaji pale kwenye ile nyumba.
Sema sasa mkweli kashaharibu na yeye kashaharibu mali safi kwa sehemu nyingine.
Kuna mwingine unakuta kashaharibu lakini bado anachukua.
Kwa hiyo wapo wanaochukua.
Wapo.
Sema hiyo tamaduni kwa saizi imepotea ya kusema kwamba tutafute mali safi.
Sasa hivi imepotea kwa sababu hebu nataka nikwambie, jiulize swali, unakuta mtoto wa miaka 12 unaambiwa na mimba mara kadhaa. Hajafikisha miaka 18. Umeshanielewa? Kwa sababu mtoto wa miaka 18 kuendelea ndio inatakiwa at least au tufanye tu awe na miaka 16. Awe amebeba mimba alafu azae. Lakini mtoto wa miaka 12 unaambiwa na mimba. Alafu dunia sasa hivi iko mbali. Nataka niseme sijui ni shauri ya haya mavyakula. Unakuta mtoto wa miaka 7 ni limama.
Mpaka unashangaa.
Mpaka unashangaa. Jana nimepokea kwenye gari saa 11 asubuhi. Mtoto yule nilivyomwangalia hivi hakosi ana miaka 8. Ule mwili alionao, unene. Halafu na alivyo kwako ni mdogo, lakini akija akisimama hivi wewe na yeye, wewe nani, yeye anaonekana mkubwa, lakini ni mtoto. Ni mtoto.
Hivi ni vyakula ambavyo sisi tunawapatia watoto wetu, protini nyingi, mafuta.
Mfano haya makuku ya kisasa haya, huku unakuta chips hizi, Da, alafu acha nisiende mbali. Kuna vitu ninaviona saa nyingine haitakiwi niseme hapo.
Na shukrani sana.
Haitakiwi niseme.